Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Mwanza imesema washtakiwa 81 kati ya 84 akiwemo Diana Bundala maarufu Zumaridi katika kesi namba 12 ya kufanya kusanyiko lisilo halali na shambulio la kudhuru mwili hawana kesi ya kujibu. Hakimu Mkazi Mwandamizi Clesensia Mushi akisoma uamuzi huo amesema pasina shaka mahakama imejiridhisha kwamba washtakiwa walioachiwa huru katika kesi namba 12 hawakuguswa na vipengele muhimu vinavyotakiwa kuthibitisha makosa ya jinai. Washtakiwa watatu kati ya 84 ndio wamekutwa na kesi ya kujibu kwa mujibu wa sheria, ambao ni Juma Hamisi mshtakiwa namba 5, Meshaki Joseph namba 33 pamoja na Daudi Manyanda namba 45, ambapo hakimu mkazi mwandamizi Clesensia Mushi akaiahirisha kesi hiyo na itatajwa tena Novemba 20, 2022 kwa washtakiwa watatu. Hata hivyo, Diana Bundala maarufu Zumaridi bado anakabiliwa na kesi mbili ambazo ni kesi namba 10, shambulio la kuzuia maafisa wa serikali kutekeleza majukumu yao, na kesi namba 11 ya usafirishaji haramu wa binadamu. Hizi ni ripoti za AyoTV kutokea mahakamani Mwanza.
Kesi namba 12 ya shambulio la kudhuru mwili lakini vile vile kufanya mkusanyiko bila kibali iliyokuwa na mkabili mshtakiwa namba 1 Diana Edward Bundala alimaarufu kama Zumaridi na washtakiwa wenzake 82. Leo uamuzi juu ya kesi ya kujibu umetolewa ambapo mshtakiwa namba 1 na wengine 81 hawajakutwa na kesi ya kujibu kwenye shtaka la 4, la 3 na la pili. Lakini vile vile mahakama imewaachia huru washtakiwa wote kwenye shtaka moja la kufanya mkusanyiko bila kibali. Wakati huo kesi namba 10 ambayo inamkabili mshtakiwa namba 1 Diana Edward Bundala alimaarufu kama Zumaridi na wenzake 8 imeendelea kwa upande wa utetezi kuendelea kutoa ushahidi ambao tumetoa mashahidi wawili na kesho utaendelea na mashahidi wengine watatu.